Bwana Malaika, mambo vipi kaka?
Mambo ni poa, niko vizuri sana.
Uko vizuri? Hivi jina lako kabisa ni nani? Unajua tumezoea kukuita Malaika wa Simba, jina lako kabisa na nataka leo nilifahamu kuelekea mchezo wa kesho.
Jina langu kabisa
Ni kabisa lile ambalo ulipewa na baba yako na mama yako, I mean wazazi wako walokupatia.
naitwa Wesu Abdalla Kitonda. Naitwa Wesu, mimi ni shekhe. Sawa, naitwa Shekhe Wesu, Uwesu.
Shekhe Uwesu, sio Awesu, Uwesu.
U. Kuna Awesu na Uwesu. Mimi naitwa Uwesu Abdalla Kitonda.
Sheikh Uwesu Abdallah Kitonda. Umepiga bleach naona mixer.
Ni kacha peke yangu hiyo. Yeah. Huwezi kuipata sehemu yoyote ile.
Manake hii bleach wewe ni shabiki wa Simba lakini ina mvuto fulani hivi kama wa Yanga, yani upakome fulani hivi.
Bleach ni kacha ya mtu. Bleach no Pacome no nani. Tukianza kufuata neno bleach maana kwamba sisi Simba Sports Club ndio waanzilishi wa bleach, wachezaji wetu. Sawa.
Nani?
Akina Ndanda. Ndanda Kosovo nafikiri kwamba alikuwa yeye ndo alikuwa mzee wa bleach. Sawa. Kwa hiyo na Ndanda Kosovo alikuwa mchezaji wa Simba miaka hiyo. Sawa. Kwa hiyo na yeye ndio aliyokuwa ameanzisha msaa bleach katika nchi hii. Kwa hiyo hao wengine wanafanyaje? Wanafuata. Kwa hiyo Simba tunaanza, alafu tena ndugu zetu wanafuata.
Kubwa zaidi ni mechi ya kesho pale Benjamin Mkapa. Majira kama haya tunakuwa tunakaribia karibia kufahamu. Al Masry walishinda 2. Watu wanasema ni mlima mrefu sana kuupanda. Mechi hii kwako unaionaje? Simba mnatoboa ama ni mwendo wa mwaka robo?
Simba tunavuka. Kuneno kuvuka liko pale pale. Kuna kutoboa na kuvuka ni vitu tofauti. Sisi Simba tunavuka. Tunasema tunavuka, tuna kila sababu ya kusema tunavuka. Tumefungwa goli 2 ugenini. Lakini wakati huo hizo goli 2 tumefungwa, tumeangalia namna vipi tumefungwa na kwa nini tumefungwa. Kwa hiyo tumejua kwa nini tumefungwa. Kwa hiyo na mchezo wa nyumbani wa Simba unafahamika. Lakini ukiangalia na Al Masry na pia ni miongoni mwa klabu ni ndogo ukimlinganisha na Simba Sports Club. Yaani Al Masry ni klabu ndogo sana. Sio klabu ndogo peke yake, mpaka performance yake ndani ya pitch na pia ni mdogo sana.
Lakini hiyo hiyo ndogo ndio imekufunga.
Unajua siku zote katika michezo ya soka Kiafrika mcheza kwao hutunzwa.
Kwani Al Masry alitunzwa?
Yes.
Kwa hiyo na Simba na una hakika kwamba utatunzwa.
Ndio maana nikasema mcheza kwao hutunzwa.
Kwa hiyo na wewe kesho utatunzwa.
Yaani kesho nina bonge la tunzo ambalo limeandaliwa la kutosha. Kwa hiyo yeye amecheza, ameshinda goli 2, lakini wakati ukiangalia, maana nimesema mchezo kwao hutunzwa, ukiangalia ndani ya mchezo ule Simba tulimaintain mchezo mzima. Mapungufu madogo madogo sana ambaye Simba tunayo. Ambaye mapungufu hayo mimi naamini Simba Sports Club wachezaji wakienda kuyakalia chini na kuona kwamba hapa tufanye nini, basi mchezo wa kesho ni mchezo simple sana. Ila kama haya mapungufu hawataweza kuyazingatia, inawezekana tukashinda, lakini tusifanyaje? Tusivuke. Kwa hiyo kuna option mbili, kuna kushinda na kuvuka na kuna kushinda umecheza game lako lakini kila mmoja kashinda kwake, lakini mwenzako afanyaje? Amevuka. Kwa hiyo tumeona tuna shida pale mbele. Mbele Kibu Denis, Charles Ahoua na Ateba kuna changamoto sana. Na hii changamoto naamini kwamba kwa namna tulivyozungumza tayari naamini wamejirekebisha. Pamoja sijapata nafasi ya kuweza kukutana na kufanyaje kuwaeleza haya.
Kwa hiyo kama ungepata nafasi ya kukutana nao wachezaji wa Simba ungewaambiaje?
Cha kwanza ningewaeleza kwamba waache ubinafsi.
Kwani Simba ni wa binafsi?
Wachezaji wa Simba wale wa mbele wa binafsi sana.
Nani mbinafsi?
Wa kwanza ni Charles Ahoua.
Charles Ahoua ni mbinafsi?
Sana. Yaani ninaposema ubinafsi, Charles Ahoua anataka ufalme wake yeye. Hataki ufalme wa klabu ya Simba, Simba ipate ufalme. Lakini na yeye ndo amesababisha kwamba ile mechi kwetu iwe ngumu. Nafasi takribani 3 yeye ambazo mpira alikuwa nayo mguuni kwake na mwenzake Christian Leon Ateba alikuwa naomba, yupo katika sita. Yaani amsogezee tu ili asogeze acheze na nyavu. Lakini anafanyaje? Hakufanya kama baadaye anakuwa mchoyo. Uchoyo kwenye mpira maana yake ni ubinafsi.
Lakini pia hata Kibu Denis naye pia hivyo hivyo alipata nafasi ambazo ni nafasi nzuri sana za kumpa Cristiano Leon Ateba, ambaye Ateba lazima watambue ndio mfungaji wetu, ndio namba 9 wetu, ndio striker wetu. Kwa hiyo anapoomba nafasi apewe, anatakiwa apewe. Akikosa ndipo tumlaumu. Lakini kuna wakati Ateba tunamshushia mzigo wa lawama, kuonekana Ateba afungi, kumbe hao nao pia hawamlishi ipasavyo. Kama clear chance yapatikana, bwana nipe tu, wanashindwa kumpa, afanyaje? Acheke na nyavu. Unategemea nini? Kibu Denis alipata nafasi mbili za wazi za kumpa Cristiano Ronaldo Ateba, akawa binafsi, akataka afunge yeye awe mfalme. Kwa hiyo na Leon Ateba naye hivyo hivyo, naye pia alipata nafasi sawa. Na shida ya Ateba, ana changamoto, akipata mpira baada ya kudribble kuwakimbia maadui, yeye anadribble kuwafuata maadui. Wakati huo pembeni kuna ndugu zake wanaomba. Hii nayo pia ni changamoto ambayo ni kubwa ambayo alikuwa nayo, naye pia na hiyo asili ya ubinafsi. Kwa hiyo Simba wakiacha neno ubinafsi katika mchezo wa kesho, wakasema kwamba tunataka Simba iwe ndo mfalme, hakika mimi nakueleza hawa Almasri wanapigwa sio chini ya goli 5.
Hapo hapo sio chini ya goli 5. Nitajie kikosi chako ambacho kesho unaamini kikianza mnashinda hizo goli 5 ambazo wewe umezisema.
Kwa sababu ni kikosi chetu ni kikubwa, kwa mbele pale kinafahamika.
Tunaanza namba 1,
Kwa mimi kesho pendekezo yangu aanze Ally Salim.
namba 2,
Namba 2 akae yule yule ambaye ni Shamu Kapombe.
namba 3,
Akae tu captain wetu ambaye ni Mohamed Hussein.
namba 4,
Namba 4 kwa sababu anafahamika. Anafahamika Hamza.
namba 5,
Namba 5 atakaa yule yule kwa sababu kwamba Shamalon bado yeye ni majeruhi. Kwa hiyo maana kwamba hatuna mtu mwingine zaidi ya sawa. Kwa hiyo ni safu yetu ya nyuma yote inafahamika iko vizuri.
namba 6,
Namba 6 hatuna kolokolo. Sawa, na lazima Ngoma aweze kusimama pale. Ndio sehemu yake na pia ndiye anafanya vizuri sana.
namba 8,
Namba 8 mzee wa kuwapunguza. Mzee wa kuwapunguza Kagoma.
namba 7 winga
Wings namba 7 inategemeana, lakini kwamba namba 7 mara nyingi anakaa Kibu Denis, na nadhani na kwamba pia lazima ataanza Kibu Denis, lakini pia na hiyo safu ikiwa hivyo itaenda vile vile, akiwa Kibu Denis namba 7, lakini pia namba 10 akae Chance Awa, lakini pia namba 9 kwa pendekezo langu kwamba mechi namba 9 haanze Mukwala.
11.
11 yule yule ambaye anafahamika Ngariba, ambaye ni Ngariba.
Nani?
Ngariba yule, na unaona kwamba alivyokuwa anawatibia kule. Sawa, ameshindwa kupewa support tu, lakini Ngariba aliwatibia kweli kweli. Sawa, Ngariba Mpanzu, hiyo namba 11 ni namba yake ambayo kwamba haina hata mashaka mashaka. Ila namba 9 pale, naomba sana kama watanielewa vizuri, mechi ya kesho aanze Mukwala.
Kwa sekunde 30 zilizosalia, sekunde 30, ikitokea Simba mmeishia hatua ya robo finali, mtakubali ya kwamba mmefeli na pengine mtachukua muda mrefu kuvuka hatua ya robo finali.
Ikatokea, na mimi naamini haiwezi kutokea.
Kama ikitokea, je, ahadi
Ikitokea mimi ahadi yangu iko wazi, na nilishaanza kusema ahadi yangu iko wazi, na leo naisema mbele ya TV3. Ikatokea Simba tusipovuka, sio kushinda, tunaweza kushinda 2-1, sawa, hatujavuka hapo. Ikatokea Simba tusipovuka, mimi natoa ahadi yangu, naomba wana Almasri wote, maana wana Yanga sema wanajiita Almasri, sawa, wana Almasri wote, wana Yanga wote, naomba wanikamate wanichome moto hadharani. Simwendulia? Yaani wanikamate nichomwe moto kama mwizi hadharani
yani wakuitie mwizi,
pale pale kwa Mkapa pale. Sawa. Na najua mechi ya kesho Jumanne Mlilo atakuwepo, kamanda mkuu ambaye kwamba Dar es Salaam iko katika utulivu ni kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo naomba yeye pia hata kisikia sauti ya malaika wa Simba anasema kamanda yetu kipenzi chetu Jumanne Mlilo, kesho mimi natoa ahadi yangu, Simba tusipovuka, naomba wanayanga pale pale uwanjani wanikamate wanichome moto hadharani. Wakiona Wakiona ni shida waanze kunitia mwizi, nimeiba pale ndani. Wallahi tena. Na hiyo naomba hii hali naomba waitekeleze.
Wanasema hizo ahadi zingine ni ngumu. Weka nyinyi nyepesi nyepesi, hiyo ngumu hiyo.
Haiwezi kuwa ngumu. Haiwezi kuwa ngumu. Naomba nikamatwa nichome moto.
Basi sawa, sisi tunaitunza hii. Kesho panapo majaliwa mimi nitakuwa kwanza kukutafuta kesho baada ya mchezo.
Inshallah. Inshallah. Na mimi nawahakikishia kwamba ahadi yangu muitimize. Na nyinyi TV3 ni miongoni mwa TV bora katika nchi sasa hivi. Ni hakuna TV nyingine ni TV3. Yaani kila Mtanzania anatamani kuiona TV3 ikiendelea kuwapa huduma bora. Sawa, mimi nikwambie kabisa, yaani kila siku nikija mjini, nikirudi kwa Tegeta, wananiuliza ulikuwa TV3? Sio, umenielewa? Yaani maana yake nini? Kwamba hakuna TV ambayo sasa hivi inaongoza kufuatiliwa nchi hii ni zaidi ya TV3.
Ila mimi natamani hiyo mechi ahadi ingekuwa nyepesi, tukuvalishe jezi ya Yanga, yani uhamie Yanga, uvae jezi ya Yanga.
Mimi kuhamia Yanga bwana nichukue sumu nife. Sio mzuri? Yaani mimi kuniambia kwamba nihamie au niveshe jezi ya Yanga, ndugu yangu, ndugu mwandishi wa habari na Watanzania wote, ukinivesha jezi ya Yanga basi ni bora tu muniue tu basi. Nichukue sumu nyweshe nife.